Same mwanga hiyo.
Mwananchi.
Rabe.
Ule.
Mwananchi la leo limeandika BAKWATA yataka uchunguzi huru,
Na bwana kwenye eneo gani?
yaungana na wadau kuikemea, kutaka uchunguzi huru kukithiri matukio ya utekaji, mauaji ya raia.
Ndio. Ndio.
Serikali yasema haitofumbia macho wanayoichokoza kwa kufanya matukio hayo, yawaomba wananchi kuwa mabalozi wa amani.
Ndio.
Sasa serikali imesema haitowafumbia macho, lakini wiki iliyopita chama tawala kilisema kwamba kilipo genge, liko genge ambalo linaendesha vitendo hivi, genge la wauni.
La wahuni.
Tena na wauni wachache.
Sasa of course watu walikuja na maswali yao wakati hili genge linaizidi nguvu serikali, hili genge halikamatiki, hili genge
Magenge. Magenge yapo duniani bwana.
kwa maana linaendeshwa na nani?
Linaendeshwa na nani?
Magenge yapo kwa sababu chukua tu mfano wa Pablo Escobar.
Alikuwa anaendesha genge lake hilo, Pablo Escobar huyo.
Nalipo. Mataifa nguli duniani habari wameipata.
Kwa kina Pablo hao. Hilo ni genge, hilo ni genge la kimafia hilo.
Nguli wana kila kitu. Wana kila kitu.
Sasa hili genge la hapa hili.
Sasa tuna nini sasa?
Ndio genge hilo.
Ndio genge. Tuna nini? Askari wote watumia bunduki aina moja. AK-47. Labda zinazomlinda rais tu.
Kwa hiyo manake wamezidiwa na hili genge.
Aswa kuzidiwa hilo lingine.
Hiyo lingine, lakini
Hilo lingine.
Ila magenge yapo.
kwamba genge hapo. Na mimi naongea na Mzee Mbwela.
Nani analiongoza?
Ewa.
Tutajua.
Hapo sasa.
Tutajua sasa kwanza
Maana hilo umelitaja analiongoza Pablo Escobar.
baadaye sasa. Baada ya kuanza kuwafuatilia na kuwakamata huyu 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 huyu, ndio jioni bana mwamba wetu
Ndio.
Ndio.
Chumvi.
Lakini chumvi.
Watu sasa wanapanga mpango wa kumfikia huyo Chumvi ili kuwa shughuli baba wewe.
Hapo hiyo ni maswali mawili Zembwela. Nani anayeliongoza na nani anayelifadhili?
Hilo
Lakini sasa wakati tunajiuliza maswali, yani wenyewe wanapokuwa wanafanya uchunguzi, kwanza sisi tu na sisi tutumie akili zetu kwamba je, tunaposema kuna genge tunamaanisha nini? Kwamba matukio yote nchi hii yaliyotokea yanayoelekea na masuala ya utekaji yanafanya hilo genge moja.
Na hilo genge moja.
Sio, unanielewa eh?
yeah.
Maana tusikurupuke kusema kuna genge kuna nini.
Kumbe kuna magenge.
Inawezekana kuna magenge. Na tusichukulie, tusijumuishe matukio yote tukasema kuna genge.
Ya aina moja.
Kwa hiyo kiasi kwamba tusitaharuke kusema kuna genge. Yawezekana vile vile. Pengine kwa hili tukio ambalo limevutia hisia sana, kuna kundi liliamua tu ambalo sio genge,
Ambalo sio genge.
Sio genge.
likajituma tu, likajiongeza tu, tupitie hapa.
Kwamba hapa tupite hapa.
Kama wale wengine tuliwaona walijiongeza hivyo kwa mahakamani. Si kuna jiongeza na jamaa wale?
Ndio.
Wale waliotumwa.
Waliotumwa.
Wale waliotumwa na afande
Wale si watu kabisa wale.
Sasa kwa mfano tusingezipata zile video, tungemuokota yule binti katendewa matendo yale kafa.
Yaani ni mfano kama ule sasa.
Madaktari wanasema huyu bwana kalawitiwa, kanajisiwa, kawekwa chupa kwenye sikio. Wale mabwana wasingejirekodi, tungesemaje?
Tungehangaika hapa. Tungesema kuna genge.
Pangechimbika.
Sijui umeuelewa mfano wangu.
Pangechimbika.
Ndio tungeendelea kwenye kauli ile kwamba uchunguzi unaendelea.
Uchunguzi unaendelea.
Na watu wasio
Julikana.
Julikana.
Lakini kumbe kuna wauni wamekula msuba hadharani, wamekula msuba
Wewe bwana wewe.
Wamekula mneli.
na wanalaga.
Wameshika.
Huku wanalaga, huku wanamsuba na wanaambia, na ukimaliza hapo foleni yangu. Hawamuogopi Mungu wala hawaogopi maradhi.
Hii.
Zali wamejirekodi.
Ndio kichwa ponza.
Ndio kichwa ponza.
Ndio limetusaidia, ndio tunashika utamu.
Kichwa ponza wao hicho.
Yaani wale wameponza wa kujikodi, lakini pia wametusaidia sisi kwamba bwana wanajulikana.
Kujirekodi. Kuwabaini.
Hawa wamejulikana.
Hawa sio wasiojulikana.
Hawa sio wajulikana, hawa wanaojulikana.
Hawa sio wasiojulikana.
Sasa ingetokea jana nilituma ka clip kamoja hivi kwenye group letu. Kuna mtu mmoja alikuwa kwenye msitu tu kamwona mwamba mmoja kamrekodi. Karekodi gari kampiga picha yule bwana. Polisi walipovamia wale msitu wamemkuta, wewe vipi? Unafanya nini? Bwana mimi hapa nimekuja zangu tu hapa kuangalia angalia hali ya hewa. Hujamuona mtu yote. Nimemwona mtu mwenye gari namba hii hapa. Watu wamechukua namba, wameingiza kwenye system zao, gari imeonekana iko Kibada.
Hii hapa.
Pigiwa polisi wa Kibada kulisimamisha yule bwana, akakutwa na bunduki kwenye gari, ana makorokoro kibao.
Tu.
Watu wamemnyakua. Sasa ndio swali likaja, watu wote wa Tegeta jamani, hataki simu tu hivi cha Android kuipiga ile gari au mmoja tu aloingia kwenye basi kumchukua mzee wetu Tegeta yote tungevuka.
Yaani kama wale tu tulivyowapata kwenye simu tungevuka.
Na hawa
Kwa hiyo sasa hivi wa Tanzania simu kwenye kamera zifanye kazi. Tukiona hatuelewi tu tandika picha za kutosha. Kwa sababu hawa walombaka yule mtoto walotumwa na afande wasingejirekodi, tungewaweka kwenye kundi la watu wasiojulikana.
Asilimia.
Kwa hiyo kumbe wakati mwingine wasiojulikana huwa tunawasingizia.
Yaani wasiojulikana hawajulikani kweli. Kwa sababu hamna serikali ambayo inakubali watu wake wafanyiwe madhila. Yaani haiwezekani. Hawajulikani kweli. Na hawajulikani kwa sababu na sisi wenyewe kama wananchi hatushiriki kuwajulisha.
Asante.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe
hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.